Siku za hivi karibuni tuliona taarifa mbalimbali zikisambaa zikionyesha meli iliyobeba magari ya kifahari 4,000 ambapo ilizama baharini na kuungua moto nchini Ureno. Meli ya mizigo iliyokuwa imebeba maelfu ya magari ya kifahari imezama katika visiwa vya Ureno vya Azores karibu wiki mbili baada ya kushika moto. Meli hiyo inayoitwa Felicite Asi ilikuwa ikisafirisha magari ya kifahari 4,000 yakiwemo aina ya Porsches na Bentleys. Meli hiyo ilikuwa njiani kuelekea Rhode Island nchini Marekani kutoka bandari ya Ujerumani ya Emden wakati moto ulipozuka. Wahudumu wote wa meli hiyo waliokolewa wakati moto huo ulipoanza Februari 16. Joan Mendes Cabarrocas, nahodha mmojawapo wa bandari iliyo karibu katika kisiwa cha Faial, ameiambia shirika la habari la Reuters kwamba hakuna uvujaji wa mafuta ulioripotiwa hadi sasa, lakini alisema kuwa hofu ni kwamba matenki ya mafuta yanaweza kuharibika wakati chombo hicho kikiwa chini ya bahari ya Atlantiki katika kina cha mita 3500 sawa na maili 2.17. Jeshi la wanamaji wa Ureno limesema hakuna aliyejeruhiwa na moto huo na kwamba wafanyakazi wote 22 wa meli hiyo walipelekwa katika hoteli moja baada ya jeshi la wahamiaji meli nne za wafanyakazi waliokuwa wakisafiri katika eneo hilo na jeshi la anga la Ureno kukamilisha zoezi hilo la kuwaokoa. Volkswagen imesema uharibifu wa magari hayo yenye bima unaweza kugharimu karibu milioni 155 kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Bentley alithibitisha kuwa magari yake 189 yalikuwa ndani ya meli hiyo na kampuni ya Porsche ilisema ilikuwa na magari 1100 katika meli hiyo. Mteja mmoja alituma ujumbe wa Twitter akisema kuwa Porsche yake ilikuwa kwenye meli iliyoteketea kwa moto. Mwingine alituma ujumbe wa Twitter kwamba alikuwa amerudishwa nyuma zaidi baada ya kuona gari lake limeungua. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali zinazoendelea Ukraine na taifa na duniani kote. Mimi naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hizi ni update za habari mbalimbali ambazo zimetokea mpaka asubuhi hii. Karibu naendelea kuwa nasi.